Hapa toka lini mashindano ya nini ya dua yakafanyika Ramadhani? Watu wakaenda kupitia kwenye sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyui ikawekwa pale kwamba mwenyeji wa mchezo ana haki zote zilizohifadhiwa kwenda kuchagua uwanja husika. Na kweli hata bodi ya ligi walivyoenda kupitia kipengele hicho kwenye kifungo nyui, wakaona kweli Yanga na haki zote za kuchagua uwanja kwenda kuchezea, na ndio tukawapeleka New Amaan Zanzibar. Ule kule kunaitwa gereza la Guantanamo aka mahakama ya Hague. Sasa si tumekosa kuingia robo finali, mtoto wa Mudi kabweka katema mimate kule. Sasa tunamkwenda kumpeleka pale pale, maana pale ndio palipokuwa panaamua mimi niende mjini ama nisiende mjini. Sasa hatujaenda mjini. Sasa kuna mtu unakwenda kumuogesha pale pale, afu mimi naenda mjini. Mtoto wa Mudi atajuta. New Amaan Zanzibar, kama ni uchawi hauvuki bahari, kama alitaka ukinyemba wake kwa Mkapa pale, maana tangia mimi nimecheza wiki ya mwananchi kwa Mkapa pale mimi sijacheza. Mtoto wa Mudi nimecheza mechi zake za ligi ya mabingwa zote, amecheza na shoga yake mfunga madishi pale mechi moja ligi kuu kawambwa pale. Sasa kama ametega ukinyemba, tumeshaishtukia hiyo. Ukisikia Yanga kabutua mboga mpaka na ugali wake, basi ndio hii hapa. Tumebutua ugali mpaka na mboga zake. Sasa
Kama imewakataa hivi
imetoka nani imemkata imenikata.
Yanga
Kwani mtoto wa Mudi hujasikia anavyobweka sasa hivi? Ndio maana nimekwambia wakati natoka Kongo, unataka niongee mpaka Kihehe?
kwamba unataka mlipize kisasi,
Ehe, kwa sababu mimi mechi zangu za ligi ya mabingwa si nimechezea New Amaan Zanzibar, na wakasema Yanga pamoja na kukimbilia New Amaan Zanzibar hajaenda mjini. Sasa tarehe 1 waambie Yanga ndo ana robo finali. Sasa hiyo mechi hiyo tunakwenda kucheza kama robo finali. Sasa hiyo robo finali mwambie tukutane tarehe 1 pale pale ambao nilitaka niingie robo finali ikashindikanika. Watoto wa Mudi sasa hivi anatema mimate mjini. Kama mjamzito alikuwa hajapata ujauzito kwa muda mrefu amepata sasa mikelele mji mzima huu. Sasa tarehe 1 nina robo finali. Waambie tena mwatangazie kabisa, wape taarifa kwamba rais wa keke wote Tanzania anasema robo yake alikuwa anahitaji sio ile. Sasa ana robo finali tarehe 1, hiyo mechi tunakwenda. Alafu unajua watoto wa Mudi anajizima data. Juzi juzi alisema Mangungu aondoke, juzi juzi alisema Mudi aondoke. Sasa wameshajisaulisha. Sasa sisi ni madaktari wa kwenda kuwakumbusha majukumu yao na kwenda kumpa dawa is cure. Sasa nakwenda kumkumbusha baada ya kumkanda saba pale inarudi tena Mangungu aondoke, Mudi aondoke, Tiageni aondoke, yule na kwenda kumdondoshia yake Kihama yule nitampiga yule.
Mzee wa Utopolo nao wamejipanga vile vile kama unavyozungumza wewe.
Kwa wachezaji gani unaposema amejipanga kwa wachezaji gani? Lile chezaji lao wamelichukua, wamelizoa Kongo, wameliokota kule, nimeliona kwenye mechi FA linazunguka tu uwanjani. Hata ile mechi ya ligi ya mabingwa waliocheza mechi ya mwisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo ndugu zangu habari, wamenunua ile mechi, wametuma pesa kwenye Mpesa ili mradi ashinde tulingane pointi, lakini mbona maji na mafuta chajitenga, yeye kwenye kundi lake kaishanga. Yupo mabonde kuinama hata nafasi ya tatu ya pili haijui. Yupo mabonde kuinama, kichwa cha mwendawazimu amejitwisha timu zote ambazo zipo kwenye kundi lake.
wanakwambia na wewe umeoga mjini uende.
Mimi nipo nafasi ya ngapi? Mimi nimemaliza na chuma tatu, nipo nafasi ya tatu.
Wanawaita nane nane sasa hivi.
8-8. Sasa hiyo 8-8. Sasa tarehe ngapi? Tarehe 1 wataita moja moja. Waambie robo finali ya ligi ya mabingwa tumeikosa, ila tuna robo finali siku ya Jumapili. Kwani Jumapili mbali ndugu zanguni? Hao viumbe nimekwambia tarehe 1 maji ataita mma na kwenda kumnyoa mimi Zanzibar, nikirudi Dar es Salaam na pepea kama kumi. Nimekwambia hivi, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mangungu, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mudi, hiyo mechi nimekwambia kocha yule mwenye kitambi anaitwa Beka na jina jepesi kama Mgogo, tunaenda kumgudulia mbali. Hiyo mechi ya kwenda kufukuzisha benchi la ufundi la watoto wa Mudi, yani hasira tulizokuwa nazo wananchi, alala, yani hatari. Yani ukisikia mtoto wa Mudi kagonga mzinga mawe mzinga mnyuki mawe, ndio hii hapa. Tarehe 1 sio mbali, siku ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Niwaambie wana Yanga tukutane New Amaan Zanzibar. Kule kunaitwa gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, tukutane pale. Kwani ngoja waandishi wa habari, ngoja kwanza. Kwani mimi wakati nakwenda Zanzibar, mimi nilikuwa nasemaje? Nilisema hivi, tunakwenda New Amaan Zanzibar, tunatafuta pointi 3 na goli zetu 3. Tulichokuwa nasubiria matokeo ya rali, lakini wale mtu na shoga yake kule ndio amebebana.
Unasubiriaje matokeo?
Sasa ngoja, zile 3 tulikuwa tunazihitaji tumechukua, tujachukua magoli 3 tulikuwa tunataka.
Umeenda wapi?
Tumebeba, tujabeba? Tumebeba. Sema sasa mtu na shoga yake ndo amebebana.
Mwenyewe waandishi wa habari, huyu asiwadanganye.
Sasa tarehe 1 ndo itakwenda kujulikana robo finali, kwani tulishindwa kuingia.
Asiwadanganye. Anatakiwa azungumze kwa fact.
Mtoto Mudi nakwenda kumuuliza ulichokuwa unabwekea baada ya kutokwenda mimi mjini kitu gani? Sasa anajifanya sasa hivi kafichama kwenye shabala kalanga. Tukutane New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Pale pale ndo atalipuka vilio sasa. Oh, Mohamed aondoke, Mudi aondoke, Mangungu aondoke, Tiageni aondoke, sijui yule nani aondoke.
Kwanza tulia, usirukeruke.
Hiyo mechi inakwenda kumnyoa mapema tu.
Kuwa mtulivu tu, usirukeruke.
Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi? Tarehe 1 sio mbali.
Mtani usirukeruke wewe, usirukeruke.
Wewe kwanza, huyu sio mtani wangu.
Ngoja msikilize, msikilize.
Wewe sema kibonde wangu. Wewe sasa na mwembe wa uani.
Usirukeruke.
Yaani wewe
Wewe sema tu kwamba tarehe 1 hiyo kitakachokukuta wewe, maana yake wewe shangazi.
Shangazi.
Kitakachokukuta wewe shangazi kaja wewe.
Mimi tena.
Hii nalilahi, hii nalilahi mwaka huu wewe.
Wewe utakufa vibaya wewe.
Nimekwambia utakufa vibaya wewe kijana, ogopa sana. Naenda kukudondoshea tsunami mimi.
Labda tu waandishi wa habari niwaambie ukweli. Huyu anapindisha maneno. Ukweli ameujua. Umeona eh? Wametoa leo vigoli viwili na timu ambayo inaokota makopo pale Kariakoo. Wale waokota makopo wale leo wamejikusanya kusanya, leo hawajaenda kuweka kwenye dampo kuchukua chukua makopo kuyapeleka. Wamekuja kukutana nao, lakini walitegemea watapata goli 4. Nikawaambia nyinyi uwezo wa kupata goli 4 hamna. Timu kubwa imecheza jana ambayo hamwezi kulingana na timu kubwa ambayo imeshinda magoli 3. Timu kubwa ipate magoli 3 na nyinyi mpate magoli 3.
Ngoja.
Na wakulima.
Wakulima nchi hii dada yangu hata